Atakayekimbilia kwenye sanamu au kibwengo atarudi akimbilie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili mradi akifikwa na tatizo tu. Fi shadaidi wa anna almudtarra, na kwamba mtu aliyezongwa, mtu aliyezama katika shida, yujabu duauhu, inajibiwa dua yake. Shekhe anatuambia Imamu al-Qurtubi, wa in kana kafira, hata kama huyo mtu ni kafiri, hapo alipo Mungu atampokelea dua yake. Kwa nini? Linqita'i lasbabi, kwa sababu sababu zake zote zinakuwa zimekatika, tena hana ujanja mwingine. Warujuihi ila rabbil arbabi, na kurejea kwake huyo mtu kwa Bwana wa mabwana Allah subhanahu wa ta'ala. Tatizo liko wapi? La in anjaitana, wanasema wao, kama utatunusuru, kama utatuokoa, min hadhihi, kutokana na hizi shida na hili tatizo na haya mazonge na haya maradhi, lanakunanna minashakirin. Wallahi thumma wallahi, iyo lamu lamu lamul qasami, iyo nuni nuni taukidi thaqila, lanakunanna wallahi thumma wallahi, tutakuwa sisi minashakirin. Ay la in anqadhtana min hadhihi shadaidi wal ahwali lanakunanna minashakirina laka, tutakushukuru ala ni'maika, juu ya neema zako, walamilina, tutakuwa tunatekeleza bitaatika, toa zako, wa mardhatika, na yale mambo ambayo wewe Allah subhana unayaridhia, ndiyo tutakayoyatekeleza. Allah anatusimulia makafiri si wa kweli. Falamma anjahum, zama sasa ameshawanusuru, jahazi limefika salama bandarini. Idhahum yabghuna fil ardi bighairi lhaqi, ukitahamaki wao wanapindukia mipaka ya Allah wakati hawakuwa na haki hiyo ya kupindukia mipaka katika ardhi ya Mwenyezi Mungu. Idhahum, ukitahamaki wao, yabghuna fil ardi bighairi lhaqi falamma khallasahum, zama Mungu anapowaokoa, wa anqadhahum, akawanusuru, idha hum ya'maluna fil ardi bilfasadi wal maasi, wanafanya fisadi, wanafanya maasi, wanamsahau yule waliomuomba wakati wa shida zao. Qala Ibn Abbas yabghuna biduai fayad'una ghaira Allah wa ya'maluna bilmaasi, wanarudi katika yale yale maasi. Na kwa wakati ule wa mitume katika Suratul Baqara akizungumza ile kufanya yabghuna fil ardi, anasema Allah, dhalika biannahum kanu yakfuruna biayati llah, sababu kubwa ni kwamba walikuwa wanazipinga aya za Mungu, wayaktuluna nabiyina, wakapindukia mipaka mpaka kuwaua mitume wa Mwenyezi Mungu. Katika zama zetu mitume hakuna, lakini wanapindukia mipaka kwa kuwaua wanawazuoni wetu. Wanawaua wanawazuoni wetu katika maana mbili, imma maanawiyan au hisiyan. Wanawaua wanawazuoni kimaana, akisha kupelewa koni mtu peremende huwa hasemi, huyo kashauliwa. Hisian, ile moja kwa moja. Wanawazuoni wangapi wameuliwa katika nchi za Afrika huko? Umefahamu? Wameuliwa wengi Kwa sababu tu ya kusimama na Allah. Kwa hivyo watu hao yabughuna fil ardhi, kwa nini wanafanya jeuri hiyo? Dhalika biannahum kanu yakfuruna biayati llahi, ni kwa sababu wamekuwa wao na kanu ya istimrari. Kana hiyo sio ya fi'lu madhi naqis, ni kana ya istimrari. Kanu wamekuwa tabia zao, yakfuruna biayati llahi, wanazikataa aya za Mungu. Hata wakiambiwa mwenye kumuua mtu mmoja fakaannama katala nnasa jamia, mtu hata ajali. Kwa nini? Yakfuruna biayati llahi, hawaamini, wanazikataa aya za Mwenyezi Mungu. Wayaktuluna nabiyina, na wanapindukia mipaka, wanafika kuwaua mpaka nabii bighairi lhaqi, wakati hakuna haki hiyo. Dhalika bima asau wa kanu ya'tadun, kilichowafikisha hapo ni maasiya yao na kule kupindukia mipaka aliyowawekea Allah. Mwisho wenu hapa, watu hawataki. Ndio yabughuna, wanafanya jeuri fil ardi bighairi lhaqi. Tayib, anasema subhana katika aya zilizomo katika hii, anasema subhana katika aya nyingine, wa idha massa linsana dhurru, katika sura hii surati Yunus, wa idha massa linsana dhurru, mwanadamu anapofikwa na matatizo ya aina yoyote ile, daana, anatuomba sisi. Hakuna anapokimbilia, anakuja kwetu sisi, anatuomba sisi, lijambihi, ikiwa katika hali ya kuwa kalala, au qaidan, au anatuomba katika hali ya kuwa amekaa, au qaiman, au anatuomba katika hali ya kuwa amesimama. Kwa vyovyote vile mwanadamu anarudi kwa Allah kumuomba. Lakini falamma kashafna anhu dhurrahu, tunapomuondoshea madhara ambayo amelazimika kutuomba, marra kaan lam yad'una ila dhurri massatuhu, anatembea anaishi kama kwamba hakutuomba sisi katika zile shida ambazo alikuwa nazo. Anaishi sasa anavyotaka yeye, haishi tena vile anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni maelezo ya Allah akiwazungumza makafiri. Na kuwazungumza makafiri maana yake anatutahadharisha sisi tusije tukenda mwenendo kama huo. Huo ni mwenendo wanaokwenda makafiri. Muumin katika sifa zake alizonazo, Mtume anasema ajaban liamri lmuumini, ajabu kubwa jamani kuhusiana na suala zima la muumini. In asabatuhu sarrau, akifikwa na jambo la kufurahisha, shakara, anarudi kwa Mola wake kumshukuru, alhamdulillah. Wa idha masatuhu dharrau, yakimgusa matatizo, sabara, anavumilia, hapapatiki, fakana khairan lahu. Na suala hili hawinalo isipokuwa mtu aliyomuumini peke yake ndiyo anayejua nikifikwa na mtihani umetoka kwa Allah na yeye ananitihani, nikifika na kheri imetoka kwa Allah na yeye ananitihani. Kwa hivyo kwa muumini yeye hawi na tabia kama walionayo makafiri. Tunakwenda pamoja eh? Ya ayuha nnasu innama baghayukum ala anfusikum. Allah subhanahu wa ta'ala anawambia makafiri, anawambia madhalimu, anawambia wenye kwenda kinyume na amri zake, dhulma mnazozifanya, maasi mnayoyafanya, uonevu mnaoufanya, uizi mnaoufanya, Yote hayo ala anfusikum, yatabebwa na nafsi zenu. Allah anatuambia katika aya nyingine, in ahsantum ahsantum li anfusikum, kama mutafanya mazuri eleweni kwamba faida itarejea kwenu wenyewe. Mwenyezi Mungu hafaidiki na chochote. Lakini wa in asaatum, lugha nyepesi tuseme, mukilikoroga mtalinywa wenyewe. Wa in asaatum falaha, si ndio? Ukilikoroga utalinywa mwenyewe. Ukizini utakwenda kupambana mwenyewe na Mungu. Ukilewa kama hukutubu utakwenda kupambana na Mungu. Ukiiba kama hujarejesha haki ya watu utakwenda kupambana na Mungu. Na dhulma zote zinazofanyika, ijapokuwa leo zinaweza zikafanywa na watu pengine hawaonekani, hawajulikani, lakini Mungu anawajua, kwa sababu hao wanatembea na kiraman katibina.